Jina naitwa James William Maduhu. Hawa watu wamekuja leo asubuhi wakanivamia, walivyonivamia dukani kwamba wao wameagizwa na hakutaja kwamba wameagizwa na nani. Kajaribu kuwauliza kwa nini mmeagizwa kwa ajili ya nini, wakaniambia kuja, wamekuja nao koti bloka. Na shangaa watu wakaanza kutoa vitu nje. Ila walipokuja wamekuja na mjumbe ambaye ametoka kata. Akaniuliza, wewe unanifahamu huyo mjumbe? Nikamwambia mimi nakufahamu. Nikamwambia bwana, tumeagizwa kutekeleza kwamba bwana wewe utoe vitu vyako kwa sababu unadaiwa. Unaona? Kweli mimi sikuwa na cha kujibu, wakaanza kutoa vitu nje wao wenyewe. Ndiyo na deni ninalo, lakini deni lilikuwa la nyuma kwa sababu hilo deni lilitokana na aliyekuwa msimamizi alifariki. Baada ya kufariki wakawa hajaweka ratiba vizuri ya kuwa analipwa ile pesa. Baada ya kuwa wameweka utaratibu vizuri, kwa hiyo nilikuwa nalipa kodi, tunakata na lile deni kidogo kidogo. Walikuwa wananidai ni 3,500,000 ambayo inatakiwa niwe tarehe 20, tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka huu niwe nimeikamilisha kuilipa. Naona wao hawaelewani wao kwa wao, maana hii nyumba ni ya urithi. Wao hawajawahi kunipangisha wala siwalipi kodi ya nyumba, umeona? Lakini nashangaa wao ndo waliokuwa wamekuja kutoa vitu nje.
Mbona tabia zao hawakunishirikisha. Uongozi ni taaluma na kuheshimu sheria. Sasa utafanya kazi utaheshimu sheria, ndio matokeo yake haya. Watu wangeuana, vitu vingepotea. Ndio maana nikasema hivi, hawa wajumbe wawili, serikali mnisikilize, sitafanya nao kazi. Si waaminifu, si waadilifu, si wa kweli, na taaluma inawasumbua. Ni Nebati na Farida Isa Fataki. Nebati na Farida Fataki popote pale wananchi wa Nera, msiwape ushirikiano, si waamini. Serikali inaniambia mimi mwenye mtaa. Na naweza kuongea tena kwa jeuri. Iteni uchaguzi upya, nitashinda kwa kishindo. Haya, wengi wamezoea notice miezi mitatu. Hili zoezi hata siku 16 zijaisha. Hata hawajasikilizwa. Mwenye nyumba hajasikilizwa. Sasa unategemea nini? Mheshimiwa Rais, huku chini maskini wanateseka mno. Si machinga, si bodaboda. Sheria unakaa aliyetenda wapi? Labda nitafungwa. Watu hawajui sheria.
Lakini ofisi
Mtu anabeba vitu vya machinga, pea 20 zinabeba, zikipelekwa kwa jiji zinarudi pea 4.
mwenyekiti, lakini
Mwenyekiti uko wapi? Ningemsaidia. Umesikia mzee? Sina uadui na mtendaji. Angenishirikisha mimi, ndio najua mtaa. Mimi naitwa mtaa miaka 32 Nera.
mjumbe wako amehusishwa.
Mjumbe ni tapeli, ni mwizi. Naomba ni sio uongo. Nasema wazi, serikali nisikie.
Anapokuwa anatoa vitu, kuna masi ya watu inafanya nini? Inakusanyika. Kwa hiyo wale wanaokusanyika wengine wanakuwa na malengo tofauti. Mtu anaweza akanyofua nini? Kitu. Ndio maana jeshi la polisi linahusishwa kwa sababu sisi kazi yetu ni kulinda usalama na nini wa raia na mali zao. Naeleweka vizuri? Kwa hiyo jeshi la polisi linahusika pale kwa sababu ya kulinda zile mali. Wale wananchi wanaweza, wale baadhi ya watu wanaoangalia lile tukio wanaweza wakaja kwa malengo tofauti. Kwa ndio polisi pale tunaingia pale kusimamia hilo zoezi lifanye nini? Lifanyike. Lakini pia usalama wa wale ambao wametumwa na mahakama kuja kufanya hiyo kazi. Yule mtu ambaye anayetolewa vitu ndani anaweza akawa ni mtu mwenye hasira akawadhuru wale watu. Kwa hiyo jeshi la polisi pia linasimama pale kuhakikisha kwamba wale wanafanya kazi zao nini? Salama. Kwa hiyo nimewaelekeza hawa wahusika, japokuwa kuna mmoja ambaye ndio alijiita court blocker, hayupo hapa.
Mabouncer. Hawa ni mabouncer.
Tumemwelekeza kwamba afuate taratibu.
Wamekimbia. Wamekimbia.
Afuate taratibu. Nimeeleweka wananchi? Afuate nini? Taratibu.